Baada ya kujiridhisha kwamba umesha set hizo parameter zote tano, kinachofuata sasa ni kucascade. Kinachofuata ni kucascade, ambapo ili uweze kucascade hiyo target yako ambayo tayari umeshaifanyia kazi kama mkuu wa idara au mkuu wa kitengo, unakwenda unabonyeza action dot, sehemu palipoandikwa actions. Ukibonyeza hapo, kuna mwanzo kabisa itakuja kitu kinasema cascade target. Kwa unachokifanya unabonyeza cascade. Ukibonyeza cascade na kuuliza cascade target, ukisema yes itasema success na itakwambia target can now be engaged for implementation. Maana ya cascade ndio hiyo, umeshaitoa hiyo target yako na kumpa mtu ambaye yuko chini yako ili aweze kuichukua na kuweza kuifanyia implementation, kwa maana yeye aendelee na kupanga activities kwa maana ya kwa wale ambao ni ya kwanza kwa wale wakuu wa section au activities kwa wale ambao ni ma unit action officers ambao wako chini ya wa head of units. Kwa hiyo utafanya hivyo kwa zote kama ambavyo imeonyeshwa kwenye hiyo ya kwanza. Na moment uki cascade utakuta na priorities zinatokea kama nilivyowaambia, priorities zilikuwa zimeshakuwa setted. Once ume cascade utakuta zinatokea. Na kitu kingine ambacho uta note, zile target ambazo tayari zimeshakuwa cascaded, zile target ambazo zimeshakuwa cascaded utaona imebadilika rangi. Utakuta hizi mbili ambazo bado zenyewe zina red, lakini hii ambayo ina rangi ya red imeondoka, ina rangi tu ya kawaida, sijui nyeusi au blue, inategemeana unavyoona yenyewe, maana yake ndio imekuwa cascaded. Ukibonyeza hapa utakuta umesha cascade. Ukikuta hii button imesema remove cascade task, maana yake ulishai cascade. Kwa hii ambayo haijawa cascaded utakuta ukibonyeza inasema cascade task, na yenyewe unasema yes. Unaona, ukitaka kucascade anakuambia kwa mfano hii hauwezi ukaicascade mpaka failed to cascade, please set the performance indicators. Maana huwezi ukacascade kama bado hauja set performance indicator, ndio tafasiri yake. Kwa wakati mwingine tunapofanya kazi system inatukatalia kabla hatujaenda mbele kuanza kuripoti, unaweza ukasoma tu hapa afu ikakwambia shida ni nini, ukafanyia kazi hiyo shida na ikasonga mbele. Kwa hiyo tafasiri yake hapa ni kwamba hauwezi ukacascade target kama bado haujaseti performance indicators. Ndio tafasiri hapo ya moja kwa moja. Kwa hiyo kwa wakuu wa idara hivyo ndivyo, na wale wakuu wa vitengo hivi ndivyo ambavyo wana cascade activity, wanavyo cascade target zao. Kwa hiyo kwa wakuu wa idara hapa wao wanakuwa wamemaliza, ni kwa maana ya wakurugenzi wanakuwa wamemaliza, isipokuwa kwa wakuu wa vitengo wao kuna step moja wanatakiwa waifanye ili wa assign hiyo target. Nitakuja kuonyesha kwenye video nyingine.